Hey guys, welcome to my YouTube channel. I'm Joshua Masila. Kama it's your first time to see me on YouTube, aki kindly just hit that subscription button. Aki ni support, just support me. I want to get to 1,000 followers. Nitaweka sherehe. Nitakuita.
Kifika 1000.
1,000 peke yake.
Mimi nitakuwa guest of honor.
Sitaki hata mingi. Nitaweka sherehe.
Kifika 1000.
Alafu hiyo vlog mzima, afu imagine afu tunaweka vlog mzima hapa YouTube.
Imagine guys, only 1,000 followers.
By the way, yeah. So guys, kama umewatch video till now, make sure you hit that like button hapo chini and uende recommendations. Ni kitu kama hiyo kwa video yako.
Okay, the more you like, the more you like, the more video inaenda recommendation. Pia unaweza ingia YouTube unakutana na video. Unaweza unaingianga YouTube, hauja subscribe mtu, hauja follow or anything, but umepata tu na video ya msee tu all of a sudden hiyo.
Hapo chini hizo ma. By the way.
Hivyo.
So guys, like this video, ni recommendation. At least it's gonna help me ifike you 1,000 followers rahisi.
Yeah.
Yeah, so yeah, subscribers, subscribe, akim subscribe and share this video.
Subscribers.
I know you have that one friend mwenye subscribe kwa hii channel. You have a family of like 6 people. Aki just chukua tu simu zao, subscribe to hii channel.
Manze, subscribe jo.
No cho. Yeah, so guys, I'm Joshua Masila on all social media platforms. Kama you are my fan on TikTok, obviously ushaona hii sura, anaitwa Youngblood, but atajiintroduce tu kivyake. Hebu jiintroduce kwanza before niongee sana.
Sijui anataka kuongelea nini, yeye anaenda tu akiflow hadi anyamazi. Anyways guys, Youngbloodkamotho. YouTube utanipata at Youngbloodkamotho, TikTok at Youngbloodkamotho, Instagram at Youngbloodkamotho. So Youngbloodkamotho in all platforms. Karibu niseme in everywhere. Kizungu wewe.
Mungu anakuona.
Ati in everywhere. Nikaona sasa umeniangalia ndio jina platforms kakam. Ewe, karibu nichome.
Bro, usikii manze. Mama nimeamua kabaya mi bro. Hey.
Wakujua.
Zizi kujiua. Mi bro, sasa mimi nataka tafuta manzi then nimuintroduce hapa manzi tupigenge couple goals bana.
You want to date?
I want to date and I want to make that relationship public.
Okay.
So nakumbuka nikikuelezea heartbreak.
Yeah. They know. Kidocho.
So manzi like sijapata dem ama sijapata nini, like ile nadai, una get nadai.
You want a girlfriend.
I want a girlfriend and I want to all and bado nataka public akipata nafanya couple goal sasa hapa.
You want it to be public.
Sasa ni nini wanaume wawili kwa video moja? What do you ni ujinga.
Hapana. Hapana. Okay, that's a good idea.
Hebu niambie by the way.
Juu kama ni kitu yenye unataka na kama ni kitu unaona inaweza fanya ugrow, it's a good idea obviously. But first of all, that was the first question.
It's not about growing. It's not see.
Ulikuwa unataka dem ndio grow or you ndio utake dem?
Both, like both. So unasikianga from scratch. Wale wenye huanza ni nini?
Yeah. Not a girlfriend.
Na bado sinisha grow TikTok already.
Yeah, so uko na numbers.
Kiasi fulani hapo. Like
So like you want now
ni pressure inaniua bana. Kaka ndo anafungua tu Sam Toland. Kaka Godi Hanji. Kaka Felicity na Pluto.
kaka wengine wengi, Eve na Trevor,
Mimi kwanza Trevor na Eve bana.
Ali na ule wake, huyu na huyu.
Kwanza mwanaume manzi mpya wa Sam. Redna.
Unajua sama anaweza tumiwa hii part, so ishi hapo.
Chaishe tu hapo. Lakini ni mali bro. Ini tuendelee.
Manze, achana bibi ya wenyewe. Si wewe umesema uko hapa kutafuta. Achana bibi ya wenyewe.
Mimi nipiga advice, mimi naweka kofi. Mko kwangu. Weka kofi.
Si usiwahi, hujasikia ile usiwahi cheza na bibi ya wenyewe.
Usikii ulalele vida ya tatu.
Utanionyesha, utaniambia.
Ndakuonyesha.
Yeah, so it's a good idea. Kama ni bold, you want a girlfriend to date, like love, date, everything, then grow. Like sasa ikuwe public. As far as much as you want a girlfriend, so it must be public. So number one, kwa crush pale ama wife material number one, lazima akue kamera.
Yeah, like
Lazima apende kamera.
juu
That's your, okay, that's your what you want, that's your preference obviously.
Sisi kupenda kamera, sasa pende kamera alafu akuwe na roho mbaya. Like as in akuwe after everything I include the fact that ako okay to be on set and do couple goals.
After everything you want.
Hizo sasa.
Okay, so
Nataka kuwapea pressure pia mimi, mtanipea pressure hivi.
so ni pressure inafanya udate.
Si pressure pressure. Bado kuna pressure but si pressure pressure.
Iko okay, iko pressure.
Unaget ni ile
Ni ile
manze. Sinenanga live TikTok saa 8 usiku. Unanionanga nikiwa tu peke yangu.
na pillow.
Then asubuhi saa 1 ndio mimi huyo napika mayai nikiwa live. Nikiwa tu peke yangu.
Mulikuwa pa.
And then goodbye. Anyway guys, yeah, that's the whole point by the way.
Okay. Okay, so like okay, kuna obviously uko na macrush hapa, si ndio? Umesema kwa everything that you want kukuwe na hiyo kupenda kamera. So what do you want?
Oh, what do you want in a girl sasa?
Exactly.
Kwe mrembo. Hiyo sitakataa. Sitakwambia ati beauty lies inside. Okay, mimi nitakuwa too honest.
Beautiful.
Akue mrembo.
Okay, what do you mean in beautiful? Like ukisema mrembo, mademu wote ni warembo. Mi sioni kama kuna mtu sura mbaya. So what do you mean in that beauty?
Sasa akuwe anajua kuvaa. Ako tu anajua kuvaa. Ile
Dressing. Dressing code.
so unajua dressing is everything. Like you can look so good.
Yeah, dressing is everything.
Unaweza kuwa na sura poa but kama unavaa ufala unakaa tu ufala, una get.
Yeah.
So mimi natafuta tu
So ajue kuvaa.
jue kuvaa. Na kwa amejibeba na amejielewa as a girl.
Amejibeba na amejielewa kama msichana.
Like asijibebe ndogo hivi hivi, like don't act.
Yeah, si ile kubeba. Unajua kuna watu maybe wamesikia kubeba, wakasema mimi nishatoka. Hapana, amesema ile kujibeba, kujicarry. The way you portray yourself hapa nje. Unasikia hizo vocabulary na natoa.
Bro, kwa ile prank umetaka kunipiga tu saa hizi kwa channel yako bro.
Kizungu imeenda kuenda.
Lakini kuna part umesema like everything in everything, hiyo ni nini uko unasema?
Like. Chiki sote kuleta mambo yangu na okay, that was a small commercial break.
By the way, yeah. But go watch that video on his channel. Go watch that video yo.
Yeah.
Yeah, so akue tu
Amejiportray vipoa.
anajielewa.
Ajielewa.
Oh, nasema stuff zingine. Si akue learned.
That's all. Akuwe learned, yeah.
Yeah, akue learned, akue tu learned.
Sahi hadi mimi hiyo lazima.
Na akue tu pia yako na dreams.
Kuna dream zake.
Na
Akona pale nataka kufika in life.
yeah, akue na dreams na goals and everything.
So akikuja
Hey, maisha sahi bana, unajua huwezi endelea, huwezi sema ati you love.
nye the boy. The boy yenyewe he needs someone. Hey. Vile anasema akuwe na dreams, akuwe ameona hezi peke yake.
Unacheka nini bro? Unacheka.
Okay, so that's nice by the way. Hiyo ni kitu hata wewe mwenye unaona hii video na unakuwa umecrushia Joshua, that's something huwezi kosa. Uvae poa, you are beautiful. Uvae tu poa, umejibeba vizuri, yani umejibeba vizuri, yani you are portraying yourself well, then ukuwe learned, be learned. Juu yenyewe sahi kila kitu ni masomo. Okay, si ati everything times 100, but you know, majority. Okay, that's a good idea. Okay, me I'm single, not dating.
Pete, mbona nimekujia advice kwako?
Because it's the best. Ukiendea mtu ana date atakupea kulingana relationship yake. Yeye atakupea kulingana na relationship yao, vile anaonanga they work things out. So yeye atakupea techniques anafanyanga bibi yake.
Kizungu bro, they work things out. Leo umejaribu, what ni mbaya? Ndio hizi juu chakula.
Leo natema kutema kizungu. Lakini unajua ni venye nimeguza pale ndipo. Bro, unatoa simu yangu kwa charge kwa nini? Unatoa simu yangu kwa charger.
Uone imepungua brightness. That means iko less than 5%.
Hiyo nini?
Basi hizi zima though.
Haina shida.
Endelea.
Okay, so usoiende relationship kwa mtu ana date. Atakupea vile anafanyanga bibi yake ama bwana yake. Venye anaonanga akifanya vitu zina work out. Mwambie ufanye hivi uende kujaribu tu na day one.
Jeraha urudi tena soko.
Sasa ukianza story za kurudi soko na jeraha, na ndio unataka tu kuniambia nibaki venye niko.
So that's, you have done a good thing kukuja kuuliza kwa mtu single, you know. Juu kuuliza mtu single, yeye atakutoa soko na mawazo. Hiyo ni poa by the way. As a YouTuber, kama wewe ni content creator kama mimi, kama wewe ni public figure, ati unajulikana na watu wenye si familia yako, ni kumaanisha you are a public figure. Yani unaweza salimiwa kwa barabara, mtu anaweza kunotice. If you want to date and you decide to put your relationship public, it's not a bad idea, it's a good idea mkielewana, that is sababu yeah, mkielewana, sababu you know you can find that girl you love so much, akona everything you like, then unapata si mtu wa social media, so you will have to sit down, sababu huwezi mlet go, you have to sit down, agree nini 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 nini, then mtashtua wasee baadaye.
Lazima tuelewane bana.
So it's a good idea, me support it, I will support you. So tutaona finally tutakuwa na shemeji, tukuje tuone shemeji, utatuintroduce kwa shemeji. Na online in-laws are waiting so much. Kwanza kuna watu wanakuwaga active kama online in-laws. Kitu ikifanyika huwa wanashangilia kuliko familia yako. Kitu kikufanyikia mbaya, okay, kama ni if you are good, kitu kikufanyikia mbaya, they will even support you more than your family. If you are good to people, like, yeah.
By the way, unajua hiyo ndio saying tu. Kwa tu humble, kwa tu msemfiti.
Being kind.
Na kuna stuff but tu ni sawa.
So online in-laws are waiting. So si ati ukipata dem usahau makrashi na ma online in-laws. Ubalance pia, muwape content, you bado mreply comments, bado you be nice. Wakiupea ideas na muagree, muone mnaweza fanya, mtafanya.
By the way,
Mkiona hamwezi, you just say yo is a no, like nini in a good way. So siwezi sema kuna kitu mbaya na kudate, sababu obvious hakunanga relationship perfect. Mweke kwa public, msieke, bado mtakuwa na issues. So hiyo ni lazima, lazima mtakuwa na issues.
hizi nini unasema? Hizi nini unasema?
So we
By the way guys, imagine niko serious, like this is serious, by the way, this is serious. Hey manze, mimi like nimechoka. It's not about even stuff za YouTube content or that, like hey man, nimekaa alone sana.
you want a girlfriend, you want a girlfriend and he is serious.
Hey, I want a girlfriend man. I'm so serious, like literally.
Okay, so guys, make sure you subscribe to his YouTube channel, Young Joshua Masila. Follow him on Instagram at Joshua, endeni kwa mtume.
Ndio. Unataka kuita hii channel ya Youngbloodkamotho.
Karibu, karibu tu. Mwende mtume wife application pale Instagram at Joshua.
Underscore Joshua Masila.
And hata lazima apin hapo, apin social media ndo zake hapo TikTok, mumfollow kote. And wishing you all the best, waiting to see your Mrs. Masila. And yeah. Bora tu usitutupe sisi kama maboys, usitutupe ati sasa umepata mtu na tuko soko. Tumekaa soko pamoja sana.
Bro, itabidi umebaki tu soko bro. Lakini manze it's boring.
I know.
But
All the best. Just say all the best.
hiyo ni safari, si ndio?
Sajani.
Milima na mabonde.
Utatafuta, utatupata, utatuambia vile kulienda, utaitwa tena ama utaitana. And life continues. Ki work out well and good. Juu, okay, mingi zime work out, mingi zime fail, so it's just on God. Yeah.
Yeah, it's on God. So guys, yeah, that's all for today.
Today,
Make sure you subscribe, by the way. Share this video, man. Like, share this video. Share this, please, please share this video
too many girls, too many girls share this video, too many girls wenye hawajaolewa.
to many girls.
At least kama kuna mtu anakuwa amemdidi na ako na hizo qualities, God sent. Follow me on Instagram at Youngbloodkamotho, TikTok Youngbloodkamotho, YouTube Youngbloodkamotho.
See you next time. Youngbloodkamotho. Si ucomment hivyo sasa kwa hii video. Ucomment sasa hivyo kwa hii video.
Nita comment.
Ni pin.
Tutapin. Usikose kunitag.
See you later.